Jamani, habarini za mchana. Hem, tuongee kama watu wenye matumaini. Habarini za mchana, mambo vipi? Ya kwanza namshukuru Mungu kunipa fursa ya kuja kuzungumza hapa leo, lakini pili ni washukuru uongozi wa BF Suma ambao wamenialika kuja kuzungumza, nikiamini kwamba katika muda mchache tutakaokuwa nao kuna jambo ambalo linaweza likakusaidia ili kuelekea katika ndoto yako. Na mchana huu nataka nizungumze namna ya kutengeneza maisha unayoyataka, how to create the life you want. Namna ya kutengeneza maisha ambayo unayataka. Sio kila mtu anaishi maisha ambayo anayatamani. Sio kila mtu ambaye anaishi maisha anayofurahia. Wako watu wengi sana ambao kwa nje ukiwaangalia unaweza ukafikiri wanafurahia maisha yao, lakini ukweli ni kwamba wanatamani kupata mabadiliko tena ya haraka sana katika kile ambacho wanakifanya. Sasa kanuni ya maisha ni simple. Usipofuata kile unachokitaka, utaishia kukipata ambacho hukitaki. Usipofanya bidii kukitafuta unachokitaka, utaishia kukipata kile ambacho hukitaki. Na ni bahati mbaya sana, kuna watu wengi sana leo ambao wanafanya vitu wasivyovipenda, wako mahali ambako hawapapendi na hawafanyi chochote kuhusiana na kubadilisha maisha yao. Moja ya kitu ambacho hutakiwi kusahau ni kwamba maisha sio marefu kama unavyofikiria sana. Kama una ndoto kubwa, hata ukiishi miaka 100 bado utaona ni muda mfupi sana kulingana na ukubwa wa ndoto yako. Miaka kama 7 iliyopita nilipata tatizo kubwa sana la kiafya ambalo lilitishia kidogo uhai wangu. Nilipokuwa nimeugua sana, nilikuwa Mtwara. Nikapelekwa hospitali, kaniangalia, hali ikawa inazidi kubadilika. Ilipofika usiku nikawa nimepoteza fahamu na nashindwa kuzungumza, hali yangu ikawa iko critical. Marafiki na ndugu waka fight, wakanisafirisha kwa ndege kuja Dar es Salaam. Nilipofika nilichukuliwa na ambulance kutoka airport mpaka Muhimbili. Nilizinduka kwa mara ya kwanza nikiwa pale Muhimbili. Madaktari wakawa wanahangaika, kila mmoja anasema cha kwake. Nilikuwa naweza kuona, lakini nilikuwa siwezi kuzungumza, siwezi kuinua mkono, siwezi kuinua mguu, siwezi kufanya chochote kile. Na at that moment nikaanza kujiuliza maswali mengi sana. Swali la kwanza ambalo nilijiuliza ni kwamba hivi kama kweli nikiondoka nitakuwa nimefurahi kiwango cha kujitosheleza kwamba niliishi vizuri sana hapa duniani. Lakini swali la pili nikajiuliza, maisha ambayo nimekuwa nikiishi ni yale ambayo nilikuwa nayatamani au kuna vitu vinanisababisha nisiishi yale maisha ambayo nayatamani? Wakati niko kwenye emergency, nikafanya maamuzi kwamba I will not going to settle for less than what I can achieve in life. Sitakubali kuishi chini ya kiwango ya kile ambacho naweza kukifanya. Kwa sababu niligundua kumbe maisha ni split of a second. Unaweza tu ukapotea anytime na hautakuwa na second chance ya kufanya kile ambacho umetamani kukifanya. Mwanafalsafa mmoja anaitwa Daniel Lemire, 30, huwa mara nyingi wanajiuliza nikifanya. Wakishafikisha miaka 35 kuelekea miaka 45 mpaka 50, wanaanza kusema I don't care, nitaishi vyovyote ninavyotaka, wakisema waseme, wasiposema wasiseme. Wakifikisha miaka 60 wanagundua hakuna mtu alikuwa anafuatilia maisha yao. Kila mmoja alikuwa busy na matatizo yao. Usipoweka bidii kutengeneza maisha unayoyataka, utaishia kuishi maisha ambayo hauyataki. Kwa nini watu wanaendelea kuwa vile walivyo miaka nenda rudi? Nitakupa sababu kadhaa. Na wewe ninapozungumza ujitafute katika hizi sababu uone kama kuna sababu moja hapo. Sababu ya kwanza ni kwamba watu wengi wanafikiri kila mmoja anapitia au yuko kama yeye alivyo. Hii tunaita mass thinking. Watu wengi sana wakiwa kwenye shida na matatizo wanaamini kwamba kila mtu duniani ana matatizo yanayofanana na wao. Wakiwa hawaishi ndoto zao wanaamini kila mtu duniani haishi ndoto yake. Wakiwa wamekata tamaa huwa wanaamini kila mtu duniani amekata tamaa. Ndio maana ni rahisi sana mtu akiwa hana hela Akija kwako huwa asemi sina hela, utasikia anasema siku hizi watu hatuna hela. Anasahau kwamba sio kila mtu kwamba ukweli ana hela. Kwa mass thinking, watu wanafikiri kwamba kila mtu yuko vile wao walivyo, na wanajidanganya kwa kiwango cha kujifurahisha wenyewe, tunaita self deception. Wanafikiri kwamba, wanasema after all kila mtu anateseka huko duniani, after all kila mtu afanya anachokipenda, after all kila mtu ameshakata tamaa. Sio kweli. Kuna watu ambao wanaishi ndoto zao, wanafanya wanachokipenda, wanafurahia maisha, wanapoamka asubuhi they excited about life. Kwa usije ukafikiri kwamba kila mtu yuko hivyo. Kuna watu wengi sana ambao wameshindwa kufanya vitu vikubwa kwa sababu wanaamini kila mtu yuko kama wao wanavyofikiri yupo. Jambo la pili, kwa nini watu wanaendelea kuwa vile vile walivyo, ni kwa sababu wanafikiri it is too late. Wanaamini wameshachelewa. Wengine wanaamini wamechelewa kwa sababu ya umri wao. Ukiwashirikisha kitu fulani, anasema ningefanya hiki nilipokuwa kijana, sasa hivi sio, nimeshazeeka. Wanasahau kwamba kuna watu wengi sana ambao waliwahi kufanikiwa kubadilisha maisha yao wakiwa watu wazima sana, na tunao mifano dhahiri sana. Kwa kuna watu ambao wanaamini kwamba wamechelewa. Ukiwashirikisha anasema mimi tayari na miaka 30. Anasahau kwamba wapo wenye miaka 30 wamefanya mambo makubwa. Mwingine atakwambia na miaka 40, mwingine 50, mwingine 60. Lakini wapo watu ambao wamefanya vitu vikubwa duniani na umri mkubwa sana. Kwa hiyo it is not too late to live your dream. Haujachelewa kuishi ndoto yako. Siku nzuri ya kuishi ndoto yako ilikuwa jana. Siku ya pili nzuri ya kuishi ndoto yako ni leo unaposikia kitu kinachokufaa kufanya. Sababu ya tatu kwa nini watu wanashindwa kuishi maisha wanayoyataka au wanaendelea kuwa vile walivyo ni kwa sababu ya hofu ya mabadiliko. Fear of change and uncertainty. Wanaogopa mabadiliko. Watu ni wamezoea kuwa kwenye comfort zone. Wamezoea kufanya vitu walivyovizoea. Wamezoea kuishi kwa namna walivyozoea. Na mara nyingi tunakopi hivi vitu kutoka kwa waliotangulia bila sisi wenyewe kujua. Kwa sababu baba yetu na mama yetu waliishi maisha fulani, na sisi tunajikuta tuko kwenye huo mkumbo wa namna wao walivyoishi bila kujiuliza maswali ya msingi kwamba je, ni lazima niishi kama wao walivyoishi? Ni lazima nifanye kama wao walivyofanya? Ukitaka kujua mabadiliko ni magumu sana kwa mwanadamu, jikague hata wewe mwenyewe kwanza. Angalia pale chumbani kwako, ni mara ya mwisho lini ulibadilisha mwelekeo wa kitanda chako? Tangu siku ulipohamia kinaelekea upande mmoja tu, na hujawahi kubadilisha mpaka uhame ukienda nyumba nyingine ndio unabadilisha. Ndio ujue kwamba mabadiliko sio rahisi kama unavyoweza kufikiria. Sasa watu wengi wanaogopa mabadiliko. Wasichokijua ni kwamba gharama ya mabadiliko ni ndogo sana kuliko faida unazozipata unapoamua kubadilika. Sasa watu wengi wanashindwa kuishi maisha wanayotaka kwa sababu ya fear. Wanaogopa. Na fear ziko nyingi sana, hofu ziko nyingi. Kuna watu wana hofu ya kupoteza. Ana kitu anacho, anaamini ndio bora zaidi, ndio amefika kwenye ile eneo. Sasa nikipoteza hichi kitu nitapata wapi kitu kingine? Kuna watu wana hofu ya kuchekwa tu na jamii. Anajua anachokifanya sio sahihi, anajua maisha anayoishi hayapendi, lakini anasema nikifanya, what if wakianza kunicheka? What if wakianza kuniuliza maswali? Usichojua ni kwamba kila mtu ana hatima yake ambayo wewe unatakiwa kuipigania kwako bila kujali wengine wanasema nini kuhusiana na hatima yako. Jambo la nne, kwa nini watu wanaendelea kuishi walivyo hata kama kuna fursa za kuwabadilisha kwenye maisha yao, hata kama wana uwezo, wana potential, hawajui nini wanatakiwa kufanya. Wapo watu ambao wanataka kubadilika lakini hawajui wafanye nini. They don't know. Anakwambia mimi nataka kubadilika, nataka kutengeneza pesa zaidi, nataka niwe mfanya biashara mkubwa, nataka maisha yangu yabadilike, lakini hajui afanyeje. Kuna tofauti ya kujua ufanye nini na kujua ufanyeje unachokitaka. There is what you need to do and there is how you have to do it. Kuna watu wengi ambao hawajui wafanyeje kutoka pale walipo. Sasa mafunzo kama haya yanakusaidia, nitaeleza baadaye. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ukabadilisha maisha yako. Kwa kama uko hapa unatamani, unasema mimi natamani kweli kubadilisha maisha yangu. Wako watu hata katikati yetu ambao pengine waliwahi kuwa kama wewe. Hata mimi pengine niliwahi kuwa katika sehemu ambayo wewe leo upo. Lakini kuna vitu ambavyo ukivifanya maisha yako yanabadilika. Na maisha yanaongozwa na kanuni. Maisha yaongozwa na bahati nasibu, yanaongozwa na kanuni. Ukifuata kanuni utapata matokeo. Usipofuata kanuni hautapata matokeo.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanatamani, anakwambia wana zile wish. Hata mwaka huu wakati unaanza, kuna watu waliandika matamanio yao mengi sana. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wangu wa kufanikiwa sana. Mwaka huu nitafanya hiki. Sasa matamanio kama hujui namna gani ya kuyakamilisha, maana utaendelea kubakia hivyo hivyo kila mwaka. Namba 5, kwa nini watu wanabakia vile walivyo hawabadiliki? Ni kwa sababu hawajachukia kiwango cha kutosha vile walivyo. Hawajachukia kiwango cha kutosha vile walivyo. Still wana ile hali ya kutolerate, wana ile hali ya kuvumilia. Huwezi kubadilisha kitu ulicho tayari kukivumilia kwenye maisha yako. You can't. You can't change what you are ready to tolerate. Huwezi. Kitu pekee unachoweza kubadilisha kwenye maisha yako ni kile ulichokichukia kiwango ambacho hutaki kiendelee kuwa hivyo kilivyo. Kuna watu wengi wana fursa, wana uwezo, potential zao ni kubwa, wangeweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini they are too comfortable. Wameridhika. Sasa kwani nini bana, mimi ngoja kama nakula na mahali pa kulala, maisha yanaendelea. Hujaitwa duniani kuja kusurvive, umeitwa duniani kuja kuleta impact. Kwenye familia yako lazima utokee mtu wa kukata mnyororo wa umaskini, na mtu huyo anatakiwa wewe. Kama babu yako alishindwa, kama baba yako alishindwa, amua kwamba wewe utakuwa mtu wa kwanza kuleta difference kwenye maisha. Bill Gates aliwahi kusema kwamba if you are born poor, it's your parents' problem. If you die poor, it's your own problem. Ukizaliwa maskini, tunaweza tukalaumu wazazi wetu, ila ukifa maskini hatutakiwi kumlaumu mzazi wako, tunatakiwa kukulaumu wewe kwa sababu ulikuwa na wajibu wa kubadilisha maisha yako mwenyewe. Kwa kuna watu they are too comfortable. Unajua, ukiwa unavaa kiatu kinachokubana kidogo, unaweza ukakivaa kwa muda mrefu sana. Ni mpaka kiatu kikubane kiasi cha kujichubua ndio unaweza ukakivua. Sasa watu wengi maisha yao wanavyoyachukulia hayajabana sana. Wanasubiri mpaka mguu urefuke zaidi, wabanwe zaidi ndio wakivue kiatu, na wakati huo umri unakuwa umeshaenda na muda wa kufanya vitu unakuwa umepungua. Don't be comfortable with your life. Bado unaweza kufanya vitu vikubwa na vingi katika muda ulionao sasa hivi kuliko muda mwingine wote ule. Kwa usiridhike. Comfort zone imeua watu wengi sana, imeua ndoto za watu wengi sana, imeua malengo ya watu wengi sana kwa sababu ya comfort zone. Anaamini kwamba it's enough. Na Watanzania tuna hicho kitu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunachukua benchmark yetu kwa watu waliofeli sana. Kwa hiyo yeye akiwa na pikipiki, kwa sababu kijijini kwake tajiri alikuwa na basikeli, tayari yeye ni tajiri kwenye standard yake. Usimeasure success yako kwa village standard, measure success yako kwa global standard. Ili popote utakapokwenda unatakiwa tukuite mtu ambaye umefanikiwa. Jambo la sita, kwa nini watu wanaendelea kubakia kama walivyo? Ni kwa sababu wanasubiri kitokee kitu cha miujiza kitakachobadilisha maisha yao. Wanaamini kuna siku wataamka na mabadiliko yatakuwa ghafla, watafanikiwa kwa namna fulani. Sasa naamini kwamba wako watu ambao kwa namna fulani walipata fursa ya kufanikiwa kwa bahati, lakini ni ngumu sana kutunza mafanikio uliyopata kwa bahati kuliko mafanikio ambayo umeyapata kwa kuyatafuta. Kwa kuna watu wamekaa wanaamini kwamba kuna siku maisha yangu yatabadilika. Ukiwauliza lini, hawajui. Ukiwauliza itakuwaje, hawajui. Ni ngumu sana kwenye maisha kupata kitu ambacho hauna control nacho. Unapata kile ambacho una some degree ya kucontrol. Kwa hiyo kuna watu ambao wamerelax, wanaamini kuna vitu vitatokea vitabadilisha maisha yao, au kuna mtu yuko mahali atatokea atabadilisha maisha yao. Si kweli. Kwa taarifa yako nikwambie hivi, no one is thinking of you. Watu ni selfish kiwango ambacho hawawezi kuanza kufikiria sana kuhusu wewe kabla hawajaanza kujifikiria wenyewe. Ukitaka kuelewa hilo, angalia ukipiga picha na wenzako, mko watano. Ukipewa ile picha, nani unakuwa kwanza kumwangalia? Unajiangalia mwenyewe. Hata kama mwenzako mdomo umepinda, kama umetoka vizuri unaipost. Ujali mwenzako hajatoka vizuri. Kwa nini? Kwa sababu human beings are selfish. So no one is going to save you. Hakuna mtu anakuja kukuokoa. You are the CEO of your own life. Wewe ni mkurugenzi wa maisha yako mwenyewe. Kama utake responsibility, hakuna mtu atachukua responsibility kuhusiana na maisha yako. Utalaumu wanasiasa, utalaumu serikali, utalaumu wazazi, utalaumu majirani, utalaumu marafiki wakusaidii, lakini at the end of the day wewe una wajibu wa maisha yako mwenyewe. Ndio maana unakuta watu wanalaumu sana watu, sema huyu amefanya hivi hajanisaidia, huyu sawa, tunatakiwa kusaidiana, lakini at the end of the day ni maisha yako binafsi, ni maisha yako wewe mwenyewe. Utaendelea kulaumu watu mpaka lini? Take step, take action, fanya kitu ambacho kitabadilisha maisha yako. Tunaelewana vizuri jamani? Kwa kuna watu wengi ambao hawabadiliki kwa sababu wanaamini kuna mtu yuko mahali atakuja atawasaidia, kuna savior yuko mahali atakuja atawatoa kwenye matatizo yao. No. Kama hauwazi mwenyewe, hauchukui hatua mwenyewe, ngoja nikwambie, watu wanakuja kukuassist. Ili umuassist mtu, umsaidie mtu, maanake lazima kuna kitu wao wanafanya, sio? Ukisema namsaidia, maanake kuna kitu tayari anakifanya. Kwa kama unataka watu wakusaidie, maanake lazima kuwe kuna kitu ambacho tayari unaanza kukifanya. Jambo la saba, kwa nini watu wanashindwa kupata kuishi maisha wanayotaka, kwa nini wanabakia vile walivyo? Ni kwa sababu wamepoteza confidence kuhusiana na uwezo wao. Wamepoteza hali ya kujiamini. Wamepoteza hali ya kujiamini. Wamepoteza hali ya kuamini kwenye maono yao. Wamepoteza hali ya kuamini kwenye ability walionayo, uwezo ambao wanao. Hawajiamini tena. Na viko vitu vingi sana ambavyo vinaua hali ya watu kujiamini. Wa kwanza ni wazazi wetu. Research inaonyesha mtoto mdogo anapozaliwa mpaka anafikisha miaka 5 anakuwa ameambiwa neno hapana au hauwezi mara 40,000. Na anakuwa ameambiwa neno unaweza au ndio mara 5,000. Kwa maana yake tunaambiwa negative mara 8 zaidi kuliko maneno ambayo ni positive. 95% ya mawazo yako ni negative thoughts. Inahitaji nguvu kubwa sana kujibadilisha kwa mtu ambaye unafikiria positive. Kwa kuna watu wameambiwa maneno mengi sana. Wazazi wao, wengine wameambiwa na wewe hatukukutarajia, ulitokea tu. Wengine wanasema tumekula loss, yani tumekusomesha hamna kitu tena. Yale maneno yanaweza kuongelewa kwa dakika moja, lakini anaweza akakuathiri your lifetime. Kuna watu wameuawa confidence zao na walimu wao. Alifeli mtihani kidogo, akaambiwa ni mbumbumbu. Akaambiwa wewe yani katika vilaza wa darasa hili na wewe ni mmoja wao. Na wao wakakubali mawazo na maneno ya watu wengine ya wadefine wao ni nani. Na leo wakitembea wanatembea sawa sawa na maneno ambayo walikuwa wameambiwa. Kuna wengine ni partners wao, wenzi wao. Kama ni mpenzi au mke au mume, anamwambia tu, anambia yani wewe useless kabisa. Naye anachukua hilo neno analibeba, anapata negative labeling, anaamini chochote. Kwa kuna watu wengi ambao si kwamba hawana uwezo mkubwa, wana uwezo mkubwa sana, ila wameua uwezo wao wa kujiamini kwa sababu kuna kitu waliambiwa. Kuna watu kwenye maisha tunawaita authority figures, aina ya watu ambao wewe unawaamini na unawasikiliza sana. Wa kwanza ni mzazi wako, mwalimu wako, kiongozi wako wa dini na partner wako. Hawa wanaweza kuua ndoto yako kabisa kwenye maisha yako. Kwa kama umeongea vitu negative na usipovishughulikia, utashangaa kuna self-limiting belief. Kuna vitu hauamini kama unaweza kuvifanya. Si kwa sababu hauwezi kuvifanya, ila kwa sababu umeaminishwa hauwezi kuvifanya. Kwa sababu wakati mwingine kwenye maisha anayeshinda au anayefanikiwa sio mwenye nguvu nyingi, wala sio mwenye elimu kubwa, wala sio mwenye uwezo mkubwa sana. Wakati mwingine factor muhimu sana ni confidence, kujiamini. Ndio maana simba sio mnyama mrefu kuliko wote mwituni. Twiga ni mrefu kuliko simba. Sio mnyama mwenye uzito mkubwa kuliko wote. Tembo ana uzito mkubwa kuliko simba. Sio mnyama mwenye kasi kuliko wote. Chita ana kasi kuliko simba. Kinachomfanya simba awe simba ni confidence kwamba yeye anamla kila mtu na yeye hawezi kuliwa. Kwa akiamka asubuhi kila anayemuona anamuona ni chakula. Wakati wengine wakimuona simba wanajiona wao ni milo. Kwa hiyo hata kama ni mdogo kuliko wanyama wengine, ana uzito mdogo wamemzidi wanyama wengi, anaweza akamwangusha tembo na akamla. Anaweza akamwangusha twiga na akamla. Kwa nini? Confidence yake. Kwa ukiua confidence ya simba, hakuna simba. Na wewe vivyo hivyo, kuna confidence imeuawa ndani yako inayokufanya usiamini kama kuna vitu unaweza ukavifanya. Kuna mtu mmoja, mwanamuziki mmoja kule Marekani, alikuwa anaamini sana anaweza kuimba, alikuwa mwanamuziki wa jazz. Na siku moja akawa ameenda kwenye audition. Alipofika kwenye audition, alivyoimba, yule wanaofanya audition akamwambia, Kwa unavyoimba you cannot make a great artist. Huwezi kuja kuwa mwimbaji mkubwa sana. Alivyorudi nyumbani kwake alikuwa anakaa ghetto na rafiki zake. Wakamuuliza, vipi? Wamesemaje? Akasema majaji wamesema siwezi nikaimba. But what I know, there's music in me. Ninachojua ni kwamba nina muziki ndani yangu. Na mpaka anakufa alitoa albamu zaidi ya 10 ambazo aliimba jazz na alishapata award nyingi sana. So wakati mwingine sio sana watu wanasema nini. Cha muhimu zaidi wewe mwenyewe unajiambia nini. Ndio maana huwa nawaambia watu milioni 1 wakakuimbia unaweza, unaweza, unaweza. Wewe mwenyewe ukisema uwezi, hautaweza. Watu milioni 1 wakakupigia makelele usiku na mchana, hauwezi, hauwezi, hauwezi. Wewe kila siku ukiamka unasema naweza, naweza, naweza. Watashangaa umeweza kile ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo unachotakiwa ni kwamba you have to build your own confidence. Dunia imejaa negativity kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lazima ufanye kitu cha ziada kujilisha kitu ambacho kinaweza kukufanya ujiamini. Kama unanielewa, hebu jipigie makofi kidogo. Sasa kuna mambo matatu ambayo nitamaliza nayo. Ufanye nini? Unahitaji kufanya nini? Kuna vitu simple ambavyo nataka nikuambie ambavyo unatakiwa kuvifanya. Vitu hivi mimi nilivitumia pia na naendelea kuvitumia kama sehemu ya kutimiza baadhi ya malengo kwenye maisha yangu. Cha kwanza, amua unachotaka na weka muda. Decide what you want or what you want to become and set deadline. Amua unachotaka. Clear kabisa. Unataka kuwa nani? Unataka kuachieve nini? Unataka kufika wapi? Mafanikio kwako tafsiri yake ni nini? Kwa sababu mafanikio yako not necessarily yamaanishe pia mafanikio yangu. Wewe ukisema nimefanikiwa, tafsiri yako ni nini? Kwa lazima uamue unachotaka. Watu wengi sana hawajui wanachotaka kwenye maisha yao. Na mara nyingine wanafikiri wanajua, lakini ukiwaambia waandike, namna nzuri ya kupima kujua unachokitaka, jipe zoezi la kuandika sentensi moja, unataka kuwa nani? Ndio utajua kama unajua au bado haujui. Sentensi moja. Saikolojia inasema mtu ambaye yuko clear kwenye kitu anachokitaka ni yule ambaye anaweza kumwambia mtoto wa miaka 8 anachotaka. Mtoto wa miaka 8 akaenda kumwambia mtoto wa miaka 8 mwingine, na yule mtoto wa miaka 8 mwingine akarudi kwake akamwambia kile kitu cha kwanza alichokisema bila kitu chochote kubadilika. Hapo ndo utajua una clarity ya kitu unachokitaka. Watu wengi sana wamekaa undecided, hawajui wanataka nini. Wasichojua ni kwamba muda huwa hausubiri mpaka wewe uamue. Kama hujaamua, maisha yanaendelea. Ukitaka kujua kwamba uwezo wa watu wengi kuamua wanachotaka ni mdogo, ukipata mgeni nyumbani muulize anakunywa soda gani. Huwa wanajibuje? Yote. Yaani hata soda anashindwa kuamua, hatima yake ataiweza? Na wapo watu wengi wa namna hiyo. Small decisions. Anaweza akaambiwa sasa tukutane kesho, anaulizwa utakuja saa ngapi? Anasema muda wote niambie. Hiyo inaonyesha level yako ya kumake decision ni ndogo sana, na itakusumbua kwenye vitu vingi sana. Unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu kwenye lifetime yako unafanya maamuzi zaidi ya 700,000, na research inaonyesha almost half of them yanakuwa ni maamuzi ya kujutia, kwa sababu mwisho wa maisha hautajutia kwa mambo uliyoyafanya. Nisikilize vizuri, utajutia zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya mwisho wa maisha yako. Opportunities ambazo hukuzichukua, vitu ulivyokuwa unaweza kuvifanya ambavyo maumivu makubwa zaidi sio ya vitu ulivyovikosea, maumivu makubwa zaidi ni ya vitu ambavyo ulikuwa na uwezo wa kuvifanya na hukuweza kuvifanya. So amua unataka kuwa nani, amua unataka kupata nini, na sio hivyo tu, amua unataka kuwa nani lini, unataka kupata kitu gani lini. Set deadline. Kwa nini muhimu? Kwa sababu ubongo wako unafanya kazi katika level ya juu unapokuwa na deadline siku zote. Ndio maana shuleni unaweza ukasema hii topic sijaelewa, na swali likija sitalijibu, alafu mwalimu akaja leo akasema kesho tuna mtihani, swali litatoka kwenye hiyo topic. Utakaa usiku, utasoma, utaelewa na utajibu mtihani, kwa sababu brain yako imekuwa designed kufanya kazi Kwa deadline. Usipoweka muda, ndio maana kuna watu wanasema nitaanza kesho, wanafanya procrastination, anaahirisha. Sasa nitaanza kesho, kesho yenyewe aanze. Nitaanza kesho kutwa, kesho kutwa aanze. Kuna watu tangu miaka mitatu minne iliyopita wamekuwa wakisema nitaanzisha biashara, nitafanya biashara, nitaanza kuweka akiba, sio nitaanza kufanya kitu fulani, lakini at the end of the day hakuna wanachofanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria inaitwa the law of diminishing intent. Inasema hivi, kadiri unavyogairisha kufanya kitu ndivyo hamasa yako ya kufanya hicho kitu inavyozidi kupungua siku zinavyokwenda. Ndio maana muda mzuri wa kufanya kitu ni ule muda ambao una feel una energy ya kufanya kitu. Ukiahirisha tu utakuta kesho huwezi ukifanya tena. Kwa amua unataka kuwa nani, unataka upate nini, na weka deadline, weka date kabisa, siku fulani, mwezi fulani, hiki ndicho nataka. It works a lot. Huwezi kuona fursa kama hujaamua unataka kuwa nani na unataka nini, kwa sababu kwenye maisha hauoni vitu vilivyopo, unaviona vitu unavyovitafuta. Nitakupa mfano mdogo sana. Ukitaka kununua aina fulani ya gari au unalipenda, very automatic, ukiwa unapita barabarani utaona aina hiyo ya magari yako mengi sana yanapita. Kuna mtu ameshakutana na hicho kitu? Je, hayo magari hayakuwepo? Yalikuwepo. Lakini kwa nini unayaona sasa hivi? Kwa sababu umeshaamua kwamba hiki ndicho nachokitaka. Kwenye ufahamu wako, ubongo wako, kuna kitu kinaitwa reticular activating system. Ni mfumo. Moja kazi yake kubwa ni kuchuja taarifa. Taarifa gani iende kwenye ubongo wako wa ndani mpaka kwenye subconscious mind, na taarifa gani isiende, kwa sababu unapokea taarifa nyingi sana per day. University of South California walifanya utafiti wakagundua taarifa unazozipokea kwa siku moja kupitia media mbalimbali ni sawasawa na GB 48. Ndizo unazozipokea kwenye simu yako, kama unaangalia TV, kama ni magazeti, kama ni billboard, GB 48. Sasa sio kila taarifa inaweza ikaenda moja kwa moja kwenye ubongo wako ikahifadhiwa. Sio kweli. Ndio maana hapa leo unaweza ukakutana na mtu alafu kesho nikakuuliza yule jirani yako alivaa shati la rangi gani na usikumbuke, na ulikaa naye hapo pembeni. Au ukasalimiana naye kabisa na nikakuuliza usijue. Kwa nini? Sio kila taarifa inaenda kwenye ubongo wako. Ubongo wako umefundishwa kupeleka taarifa muhimu tu. Na itajuaje kama ni taarifa muhimu? Kuna njia mbili. Moja ni lengo unalotaka kulifikia. Mbili ni kitu ulichokiandika. Ndio maana wewe ukiwa unasikiliza hauandiki kila kitu unachoongea. Unaandika vitu ambavyo kwako ni vya muhimu. Kwa hiyo ubongo wako umefundishwa kila cha muhimu lazima kiandikwe. Kama sio cha muhimu hakitaandikwa. Ndio maana usipoandika malengo yako, ubongo wako hauwezi kukusaidia kuyafanikisha, kwa sababu unauambia ubongo wako haya malengo sio ya muhimu. So ufanye tu kwa kujifurahisha, unafanya pia kwa kupata psychological advantage. Kwa hiyo amua unataka kufanya nini? Amua unataka kuwa nani? Amua unataka kufika wapi? Jana tulikuwa na training, nikamwambia wakati nataka kuacha kazi UN, niliandika tarehe fulani mwezi wa fulani ndio nitaondoka. Na bahati nzuri nikafanikiwa kuondoka before. Unataka financial freedom, uhuru wa kifedha ambako passive income yako itakuwa inajitosheleza kukufanya uishi hata bila kufanya kazi. Lazima uwe na tarehe. Hata mimi ninayo, sijafikia hiyo leo, lakini ninaelekea ambapo hata nikiamua nisifanye chochote, naweza nikasomesha watoto wangu, naweza nikaendesha gari ninalotaka, naweza nikaenda mahali ninapotaka, anything. Lakini haiwezi kuja yenyewe. Lazima uifanyie kazi, uamue kwamba hii siku ikifika, umuda, umwaka ukifika, na hiyo itabadilisha unavyo behave, itabadilisha vipaumbele vyako kwenye maisha, itabadilisha unavyotumia pesa zako. Kwa nini? Kwa sababu una muda umeweka na unajua unataka kuwa nani. Kumbuka nilivyoanza kusema, usipotafuta unachokitaka utaishia kukipata usichokitaka. Hatua ya pili, tafuta unachohitaji kusacrifice. Find out what you need to sacrifice. Tafuta unachohitaji kusacrifice. Kusacrifice ni kama kukiacha, kukitoa kama dhabihu ili upate. Ukishajua unachotaka ni hatua ya kwanza. Lakini kujua uache nini ili upate unachotaka ndio hatua ngumu zaidi. Unaweza ukawa unajua unachotaka, lakini uache nini ili uwe unavyotaka, uache nini ili upate unachotaka, hiyo ni hatua ya pili kwenye maisha.
Watu wengi wanajua wanachotaka, lakini hawako tayari kulipa gharama za kupata wanachokitaka. Ukitaka kuwa tofauti na ulivyo leo, kuna vitu vingi sana lazima vibadilike. Mwaka 2014 mpaka 2019 nilisoma biographies za watu mbalimbali waliofanikiwa, wengi sana. Moja kitu niligundua ni kwamba maisha yao yako tofauti sana na sisi watu wengine. In fact, mtu mmoja anaitwa Tim Cole alifanya utafiti akagundua waliofanikiwa na wasiofanikiwa wanatofautiana tabia 300 tangu wanapoamka asubuhi mpaka wanapokwenda kulala. Huwezi ukawa mtu tofauti kwa kuishi kawaida. Unataka kuwa tofauti, lazima uishi tofauti. Tofauti ya ordinary person na extraordinary ni lile neno extra. Ni nini cha ziada unachofanya au unaishi tofautije na watu wengine ili upate unachokitaka. Sasa kuna vitu huwezi ukaving'ang'ania. Kuna point kwenye maisha you cannot have both. Huwezi kuwa na vyote viwili. Kuna point utafika lazima uchague. Na watu wengi kusema hivyo wanasema nitajuaje? Utajua tu muda ukifika. Muda ukifika utajua kwamba you can't have both. Kuna wakati ukifika lazima kuwe na resolution kwamba lazima nichague kimoja ili niwekeze katika hicho. Kwa sababu baadhi ya vitu vinavyo involve sacrifice viko maeneo mbalimbali, lakini eneo moja wapo ni mahusiano na watu. Kuna watu sio lazima wawe maadui zako ili usikae nao. Hapana. As long as hawaendi kule unakoelekea, sio lazima wakupotezee muda. Hauwachukii, bado unawapenda, lakini you can love them in a distance. Na bado is still love. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali unakwenda, ukiendelea kuhang nao around watakupeleka kule ambako hutaki. Kwa sababu kila unayeambatana naye, utake usitake, anakuambukiza kitu either negative au positive. Hamna mtu neutral kwenye maisha yako. Kwa unapojua nataka kwenda wapi, lazima kuwe na sacrifice. Sacrifice moja wapo inaweza ikawa ni kwenye mahusiano, rafiki, partners ambao unashirikiana nao kwenye maeneo mbalimbali. Kuna sacrifice lazima itatokea. Lakini eneo lingine ni eneo la kubadilisha unachokifanya. Kuna wakati mwingine problem pekee ulionayo ni kwamba you are doing the wrong thing. Ni ngumu kufanikiwa kwenye kitu kisicho sahihi, kwa sababu sio kila kilicho sahihi kwa mwingine na kwako pia kitakuwa ni sahihi. Ndio maana sio kila aliyefanikiwa kwenye jambo fulani na wewe ukisema nitakwenda kulima matikiti na mimi nitafanya nitafanikiwa. Principles ndio zina guide. Kwa sacrifice nyingine inawezekana kuacha unachokifanya, inawezekana umejiestablish. Ndio maana moja ya swali watu wanapenda sana kuuliza, sema sasa niache kazi niende kwenye biashara. You have to decide first, na lazima iwe firm decision, kwa sababu sio decision rahisi. Lakini kama unajua unachokitafuta, kama unajua unachokitaka, kama unajua unachokiendea, sacrifice hiyo ni ndogo sana kulingana na benefit ambayo utakuja kuipata baadaye. Kuna level kwenye maisha huwezi kufanikiwa kwa kuwa na multiple things. Unafanikiwa kwa kuwa defined na kitu fulani. Kuna mfano wangu mmoja nimeuandika kwenye kitabu changu cha Timiza Malengo Yako ya mwanajeshi mmoja Hernan Cortes ambaye mwaka 1519 alitumwa na nchi yake kwenda kuvamia kisiwa kimoja kinaitwa Veracruz. Alikuwa ni Spain. Walipofika walienda na wanajeshi 500 na meli 11. Walipofika ufukweni wakashuka. Kikawaida wale makapteni wa meli wanatakiwa wabakie ili kama mmezidiwa wale makapteni wa meli waanze kuondoa meli mkimbie. Lakini Hernan Cortes alipofika akaambia watu wote washuke including na makapteni. Waliposhuka pale akaagiza meli zichomwe moto. Zilikuwa zinachomwa moto, wanajeshi wakaanza kushangaa. Akawauliza, mnaelewa maana hichi kitu? Wakasema, unamaanisha nini? Mbona unachoma meli? Tukizidiwa tutakimbilia. Akasema, hapana, ninachoma meli kwa sababu moja tu. Either tushinde vita au wote tufe. For the first time kwenye military operation, wanajeshi wachache waliweza kushinda vita dhidi ya wanajeshi wengi tena ndani ya nchi yao. Kwa nini? Wali make resolution. Kuna vitu kwenye maisha huwezi ukavipata kama you are still bado unafikiria fikiria. You have to make a solid resolution. I go for it, I will never fail. Even if I fall down, nitaamka tena. Nikifail, nitaamka until I get what I want. Usipofanya hivyo utakuwa ni mtu wa kuanza upya kila siku. Let me tell you, starters can never become great in life.
Watu ambao kila mwaka unawauliza wameanza kitu kipya. Every year kitu kipya. Hawana consistency. Kuna mama mmoja alisha kuja kwenye semina yangu siku moja, akaanza kuanzisha biashara, akaanzisha biashara, akaanza kuagiza samaki kutoka nini, dagaa kutoka Kigoma. Nimeagiza dagaa siku mbili tatu, imepita miezi miwili mitatu, nikapata mteja, mtu anahitaji kwa kiwango kikubwa, kwa magunia magunia. Nampigia simu sasa. Mama, nimepata mteja mkubwa atakubadilisha kabisa maisha yako. Nahitaji dagaa. Ataka kuanzia kilogramu 100. Unajua alichoniambia? Samahani baba, siku hizi nauza mawigi. Biashara ikaishia hapo. Sasa leo anauza dagaa, kesho anauza mawigi, kesho anafanya. You cannot grow on something you start afresh every year. You can't. Amua kitu unachokitaka, invest kwenye kitu unachokitaka. Kwa sababu maisha output ni direct proportion na input yako. Kuna watu hawataki kuweka nguvu lakini wanataka matokeo makubwa. Wanaweka nguvu kidogo, matokeo makubwa. It doesn't work like that. Principle ya maisha, weka nguvu kubwa, utapata matokeo makubwa. Afu raha yake iko hivi, ni kama ndege. Ndege inatumia nguvu kubwa sana inapoanza kupaa. Ikishafika kwenye cruising altitude, inatumia hata mafuta kidogo. Nguvu kubwa iko hapa unapoanza. Ukisha ride vizuri, kuna sehemu ukifika hautajua hata kama ndege inatembea, utafikiri kama imesimama. Na wewe the same. Kuna vitu ukianza kuvifanya, kuna ile law of inertia, kutakuwa na resistance ya kufanikiwa kitu. Utaona kama vile input na output yako kama hakuna direct proportion. Utaona kama vile unatumia nguvu kubwa lakini matokeo unayopata ni madogo. Don't deceive yourself. Usijidanganye. Kuna kitu bado kinaendelea kutokea. Siku moja nilisema sehemu, nilikwenda mahali kwenda kufundisha. Nilipoenda kufundisha just for 1 hour. Sasa nilipokuwa nalipwa, aliyokuwa anaandika cheki alikuwa accountant. Nikafika kwa accountant aniandikie cheki yangu ya 1 hour inalingana na mshahara wake wa mwezi mzima. Akaanza kuona wivu. Akasema, yote unalipwa wewe kwa kuongea tu saa moja? Nikamwambia no, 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 sio kwa saa moja. Miaka 12 wakati najiandaa ndio nimekuja kuongea kwa saa moja. Kwa hiyo unilipi tu kwa saa moja. Unanilipa pia na miaka mingine ambayo nilikuwa najiandaa lakini wewe hukuwepo. So usione watu wamefikia kitu ukasema kwamba wamepata. No, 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 no. Kuna vitu vingi unavyoendelea kufanya kwa mwendelezo unajenga kitu. Ndio maana ukipiga ukuta nyundo, ukuta uanguke kwenye nyundo ya kwanza. Unaweza ukapiga mpaka nyundo ya 200 ndio ukuta unaanguka. Ni nyundo ya 200 ndio iliangusha ukuta? No. Kila nyundo ilikuwa inapiga ilikuwa inatengeneza ufa. So in business it's the same. Chochote unachotaka kufanya, usiwe mtu wa kurukaruka, unaanza kidogo unaacha. Kama mkulima angekuwa akipanda mbegu, akimwagilia anaona yote, anaenda kuifukua, angevuna. Kuna watu kila mwaka mnafukua mbegu zenu. Alafu mkiwa mna mazao mnasema nini kinaendelea? No. Unahitaji kuendelea kuwekeza consistency. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa hiyo kuna sacrifice lazima uzifanye. Na sacrifice nyingine ambayo ningependa kuisema ni sacrifice ya aina ya vitu au aina ya maisha. Kuna level ukifika hauta struggle baadhi ya vitu, lakini kuna level ukifika lazima uta struggle. Usijisikie vibaya kama uko kwenye level ya kustruggle, kwa sababu kila mtu alipitia hapo. Wewe jua unachokitaka, jua unachokitafuta. Ukishajua unachokitafuta ni rahisi sana kuishi maisha yako kwa amani na hata utakuwa kwenye madeni, kwa sababu you know what you want. Mimi wakati niko UN nilikuwa naendesha Toyota Corolla. Wakawa wananicheka sana, wananitania na nini na nini. Lakini nilikuwa na save 40% of my salary. Kwa nini? Nilikuwa na goal. So kila wakati kwenye maisha kuna stage. Jana tulikuwa tuna share, nikamwambia ukienda stage ya juu zaidi ya uwezo wako lazima utarudi chini. Lazima utarudi chini. Kwa sababu issue sio ku attain, issue ni ku maintain. If you can't maintain it, that means you have got no ability to own it. So kuna sacrifice ambazo utazifanya, watu watakushangaa. Kwa nini unatumia muda kufanya hicho kitu? Mbona kama hakikulipi? Mbona wewe unajua unachokifanya. You know what you want. So noises za watu wakati mwingine zisikufanye uwe distracted. Wewe unajua unachokitafuta. Wekeza kwenye kitu ulichochagua kukifanya. Kama unakiamini, it will pay you one day. Na wale wale ambao walikuwa wanakucheka na watakuuliza, hivi ulifanyaje na ulifanikiwaje kwenye hicho? Namba 3 na ya mwisho.
Take action now. Take action. Take action now. Kuna mtu mmoja anaitwa Solomon Kandoe aliyekusema hivi, 20 minutes of thinking of doing something is not better than 20 minutes of doing something is better than 20 hours of thinking of doing something. Dakika 20 za kufanya jambo ni bora zaidi kuliko masaa 20 ya kuendelea kufikiria kufanya jambo. Shida siku hizi watu wanajipanga sana. Kila mtu utasikia bado anajipanga. Hauwezi kufanikiwa kwa sababu unajipanga. Kujipanga kuna muda wake, lakini take action. Usipochukua hatua hauwezi kufanikiwa. Ngoja nikwambie, knowledge is not power. It is applied knowledge that is power. Ni ile maarifa unayotumia. Kama unayajua tu umekaa nayo, hayana msaada. Ila ukiyajua ukaweka kwenye vitendo, yanakuwa na matokeo. Take action. Uwe action oriented person. Ukijifunza kitu, ukiona kitu, kama unaona kinakufaa, you go for it. Unaenda unafuatilia. Kwa sababu kuna watu hautakutana nao mpaka umeanza kufanya baadhi ya vitu. Kuna fursa hautakutana nazo mpaka umeanza kufanya baadhi ya vitu. Usisubiri mpaka uwe kamilifu sana. Kuna kitu kinaitwa learning process. Unapoendelea kufanya unajifunza pia. Na tofauti ya shule za kawaida tunazosoma na shule ya mafanikio huko mtaani ni kwamba kule shuleni tunaogopeshwa kufeli. Ukifeli unaonekana wewe ni mbumbu. Ila huku duniani anayefeli mara nyingi na anayefeli haraka ndio anakuwa smart kwenye kitu anachokifanya. Na siku moja Steve Jobs walimuuliza, unazungumziaje kuhusiana na mafanikio? Akasema fail fast and fail big. Kwa nini? Kwenye kila failure kuna mafanikio fulani. So kuna vitu hutavipata mpaka umeanza. Wewe wakati unasema nasubiri connection fulani ije, connection yenyewe inakusubiri wewe uanze. Nasubiri mtu fulani na huyo mtu anakusubiri wewe uanze. Mimi leo nimeanzisha bookshops. Kuna nyingine iko Bamaga hapa, hapo, kuna nyingine iko Ubungo. Watu wengi wanapenda kuambia bookshop mimi nimeanza kwa kuweka vitabu kwenye mkeka. Na sio miaka mingi. Pale nje panda chuo. Tulikuwa tunaweka vitabu kwenye mkeka. Hatukuwa na uwezo wakati wa kununua. Lakini the moment kuna mtu akapita pale akasema, ah, kwa nini mnaweka hapo bana? Mimi nilikuwa nafanya biashara ya vyakula kwa na lile box la vioo. Nimefunga, silifanyii kitu. Naweza nikawaletea. Ndo akatuletea. Ndo ikawa shelf yetu ya kwanza ya vitabu. From there the rest is history. Kwa nini? Kuna hatua ya kwanza ilichukuliwa. Wewe ukiendelea kusema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, usidharau mwanzo mdogo. Huo mwanzo mdogo ndio unazaa kitu kikubwa. Nimalize kwa kusema hivi, Mungu anapotaka kukubariki kwenye maisha yako huwa anakupa mbegu, kwa sababu ndani ya mbegu kuna mti, na kwenye mti kuna matunda, na kwenye matunda kuna mbegu, na kwenye mbegu kuna mti, na kwenye mti kuna matunda. Kwa hiyo Mungu anapokupa mbegu, hakupi mbegu, anakupa msitu wa miti ambao wewe unaweza usiuone. Don't despise the humble beginning. Anza pale ulipo na kile ulicho nacho na vile ulivyo, na mwisho wa siku utapata unachokitaka. See you at the top.
Sawa, umepromote vitabu vyako kabisa pale, wajue kuna vitabu vyako pale.
Oh.
Ni kama makofi hayatoshi. Hebu tupige tena makofi kwa kiongozi.
Asante. Shukran. Asante sana. Alikuwa ananikumbusha kuna vitabu vyangu viko pale nyuma. Nimeandika vitabu 30. Lakini pale kuna baadhi ya vitabu nafikiri kama vitabu 15 kama sijakosea, title mbalimbali. So utaangalia kulingana na uhitaji wako, tafuta kitabu, soma, pata maarifa zaidi. Lakini kwenye mitandao ya kijamii wale ambao bado sio marafiki, kama unatumia Instagram, natumia Joel Nanauka _, Facebook Joel Nanauka, YouTube natumia pia Joel Nanauka. Kuna video nafikiri zaidi ya 700 ziko kule. Unaweza ukatafuta inayokufaa, ukajifunza, ukasoma. Every day sikiliza kitu kipya.
Mimi naamini tukikutana siku nyingine hatutakuwa hivi tulivyo. Asante.
Yeah. Asante sana. Kabla hujaondoka, naomba usubiri kidogo.
Amen. Yes.
Naomba mmoja anisaidie kutoa hii meza tafadhali. Jamani, hivi makofi tuliyopiga yanatosha kweli kwa kitu tulichokipata?
Hapana.
Hebu tuongeze makofi.
Makofi mengi.
Na kabla sijaendelea, basi kwa heshima tu, na kwa sababu MC mimi ndo mkubwa hapa, basi niwawakilishe kupata picha ya ukumbusho. Hamtaki au? Eh? Mko wengi, mimi nawakilisha. Alafu kabla sijamaliza, kiongozi, jana kuna mtu aliona picha tuliyopiga kule, akasema huyu mnafanana kabisa, kama kakako.
Okay.
Aliniambia niende nikamuulize vizuri baba.
Okay. Lakini pia bila kusahau kuna flash ambazo zimewekwa video za Joel Nanauka. Hizo flash zinapatikana pale kwa Hadija. Yeah, kwa wale watu ambao hawako sana kwenye social media kwa maana mitandao ya kijamii, kuna flash ambao tumeweka video nyingi sana za Joel Nanauka.
Zawadi yako nataka nikupatie zawadi yako.
Unaweza kujipatia pale nyuma kwa Hadija.
Okay, asante sana. Sasa Game Changers, CBO pamoja na viongozi wetu wakubwa kabisa walikuwa na neno la shukrani
Naam?
Vitu ndio hivyo.
kwa
Naam?
Vitu vyako ndio hivyo.
ndugu Joel Nanauka.
Hivi ni vya kwangu.
Tulikuwa naye tangu jana kwenye training ya viongozi, lakini leo anahitimisha hapa. Kwa hiyo wana neno la shukrani kwao. Karibu sana CBO.
Hebu piga kofi moja kwanza. Kama umeelewa sana piga makofi mawili. Okay, sasa tunamshukuru sana Mr. Joel Nanauka, nadhani tutakuwa naye tena. Kila baada ya miezi mitatu tutakuwa tunakuwa naye. Amesha plan timetable nzuri sana. Furahia basi. Sasa kuna zawadi kidogo ambayo nataka nimpatie. Hadija unaweza kuja na hizo zawadi. Sababu mimi nafuatilia sana page yake. Kwa hiyo hapa kuna zawadi kwa ajili yake yeye mwenyewe, zawadi ya mke wake Recho kama sijakosea.
Yes.
Asante.
Recho, alafu na zawadi ya watoto wake, watoto wawili, watatu, huyo mmoja sijamuona.
Watatu.
Wow.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa hapa zawadi yake, hii zawadi ya mama hii, Recho hii, sawa.
Okay. Okay.
Hii inaitwa Femicare. Hiyo
Wanawake
ni kwa ajili ya matumizi ya wanawake. Wanawake wengi wanapata maambukizi ya bakteria baya sehemu za siri.
Okay.
Na hilo ni tatizo la kawaida kwa sababu wanajikuta wanatumia vyoo ambavyo ni public. Sasa hii ni bidhaa maalum ambayo mdada akiwa anajisafishia tatizo la kuambukizwa maambukizi ya bakteria wabaya inakuwa haipo.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya bidhaa ambayo akiitumia atafurahia na nadhani itakuwa ni chachu kwenye ndoa yenu kuwa bora zaidi. Okay. Lakini hii ni zawadi nyingine kwa ajili ya watoto. Hii inaitwa Dr. Cow Smart Gummies.
Okay.
Unajua chakula thamani yake imepungua sana siku hizi na sumu ziko nyingi sana. Sasa watoto wanapokuwa wanahitaji omega 3 katika ubongo wao. Tunataka tupate ya watoto ambao wanafikiria, sio ambao tu hawana kumbukumbu. Kwa hiyo hii ni utawapatia, hii wataipenda, nadhani watakung'ang'ania sasa.
Okay.
Wakitaka kuzipata mimi nipo. Alafu hii ni kahawa, hii kwa ajili yako hii.
Okay.
Hii ni kofi ambayo haina kafeini, inaongeza immunity. Najua unaongea mbele za watu unasimama, lakini kinga ya mwili ni muhimu sana.
Okay. Yeah.
Ukitumia hii, lakini vile vile hii Cordyceps inasaidia katika mapafu. Kwa hiyo inafaa kabisa kuweka sauti yako iwe nzuri zaidi, ile sauti ile ya mafuta mafuta iendelee kuwepo. Alafu hii sabuni sasa, hii mtaigombania nyumbani, lakini napenda apewe shemeji ndio aitumie yeye peke yake. Najua ataiulizia tena, ila mimi nipo. Sawa. Kwa hiyo hizi ni zawadi kwa ajili yenu, mtatumia, nadhani mtafurahia.
Okay. Asante sana. Nashukuru.
Alafu hii sasa kuna mwishoni.
Thank you.
Haya, asante sana Mr. Joel.
Asante sana. Nashukuru.
Nadhani umekuja leo, hii ndio timu inaitwa The Game Changers Team.
Okay.
Mimi ndio kiongozi wa hiyo timu, lakini huyu ni moja kati ya watu ambao mimi alibadilisha maisha yangu, ndio aliyeshare na mimi biashara.
Wow. Safi. Hongera kaka.
Kwa hiyo ningependa vile ufahamiane naye kwa sababu huyu ndio aliyefungua mlango.
Asante sana. Okay.
Kuna ile training yako kwamba kuna aina za watu ambao wanahitaji. Huyu ni mtu ambaye aliniona.
Okay.
Kwa hiyo na mimi ndio alinipa fursa. Kwa hiyo namheshimu sana, huyu ndio lango langu.
Wow. Wow. Safi.
Okay, kwa hiyo nashukuru sana, asante sana. Kwa hiyo sasa ningependa tupate picha moja hapa matata nikiwa na kiongozi wangu, moja tu nzuri.
Nashukuru.
Kiongozi, samahani kidogo, samahani kidogo.
Ndio.
Kuna kitu hapa nilitamani nisikie kutoka kwa ndugu Joel.
Sawa.
Jana tulimpa kahawa. Alisema alikuwa hajawahi kutumia, lakini nitamani kusikia baada ya kuitumia test kidogo. Atuambie.
Alisema hajawahi kutumia kahawa, lakini alionja kahawa yetu jana. Hebu tupe kidogo.
Naona marketing tunaita social proof hiyo. Itabidi nilipe kwa kufanya marketing eh? Ya, ni nzuri. Mimi situmiagi kahawa kwa sababu pia kahawa za kawaida ningeweza kusema. Kwa sababu tu za kiafya. Kwa hiyo ndio maana jana ulivyonipa nikasema nisitumie, lakini nilitumia na sikusikia tofauti ambayo nilikuwa naisikia nikitumia kahawa zingine.
Piga